Unasema lakini moyo wangu unanituma niende kwa mganga fulani. Ukifika tu anajua, sema tayari, angusha kichimba mzizi, unatupa teni. Hujapeleka, hujapeleka, umepeleka. Alafu anachokifanya ili wewe uende utangaze, anachokifanya sio anakutibu, anategua kile alichokuwa amekutega. Akishategua ukitoka pale, hii nimepona, nimepona. Na mwingine utakayekutana naye ana ugonjwa unaofanana huo, unasema mganga fulani wa kichawi alinisaidia mimi, nenda na wewe. Unaendelea kushuhudia ushetani, unaendelea kushuhudia ushetani. Anga lote linakuwa limefungwa na vitendea kazi vya shetani. Namba tatu, namba nne, kuna watu wanajitoa wenyewe, anajitoa wenyewe, anajibandika tu bonge ya likidonda hapa, bonge ya likidonda likianza kufura namna hii, ndo wateja mnaongezeka, linafura, amejitoa mwenyewe. Warumi ile sura ya 6 mstari wa 13 anasema hivi, wala msiende kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Lakini wengine wametoa kuwa silaha za dhuluma, wametoa kuwa silaha za uovu. Sasa hao ni sehemu. Hebu niwaseme wengine ambao sijawaandika huku. Unajua, mtu unapoishi kwenye hii dunia ukiwa mwenye dhambi, umezaliwa na shetani. Si mnajua hiyo? Yaani ukiwa unaishi kwa mwenye dhambi, ujue umezaliwa na shetani. Ndio maana tunasema ukiokoka unazaliwa nini? Unazaliwa nini? Kwa nini? Kwa roho. Si ni sawa? Unazaliwa upya. Lakini ukiwa mtenda mabaya, maana yake una ushetani ndani yako, umezaliwa na shetani na wewe ni mwana wa Ibilisi. Kwa hiyo ukifa hautoki mikononi mwa shetani. Anatengeneza kitu kinaitwa mzimu. Sasa ule mzimu maana yake umezaliwa katika upande wa shetani. Mzimu pia una uwezo wa kufanya kazi, na ndio maana wengine mko hapa mmeteseka na roho ya mizimu. Unaweza ukakuta mahali unakemea nguvu za giza, unapiga kwa jina la Yesu, alafu linalipuka pepo linasema mimi ni bibi yake, mimi ni bibi yake. Lakini ukifuatilia ni bibi yake alikufaga miaka 10 iliyopita, yuko wapi leo? Maana yake anaishi wapi? Kuzimu, upande wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu alizaa katika roho. Lakini wengine wanaozalisha majini ya wizi ni msukule na msukule. Hawa kwa sababu ni watu huwa wanaoana. Ukiona mahali fulani mtu amekufa kwenye kifo cha kutatanisha, alafu ukaanza kumuona kwenye ndoto anakukimbiza, kimbia kwa mchungaji haraka kuombee, ujue unataka kuolewa na msukule. Kimbia haraka uje uombee, ujue unatakiwa uolewe. Na vile msukule na msukule huwa hawachagui mtu wa kuoa. Anaweza akaoa mama yake, anaweza akaoa dada yake, anaweza akaoa mama mkwe wake, anaweza akaoa yeyote, alimradi awe na mke, kwa sababu wanakuwaga ni wanadamu kabisa. Wachawi kuna mahali fulani wanasema wewe, wewe, acha nitoboe kwa jina la Yesu. Yaani kuna mahali nasikia alamu inasema wewe nyamaza hapo, nyamaza hapo, sinyamazi. Sinyamazi. Na kama zingekuwepo na spika zingine ungepandisha juu mita 100 ili mpaka Same wasikie. Kwa hiyo msukule wanakuaga ni watu kabisa, ila tu wamebadilishwa, lakini mfumo ule ule, wanakula na wanakuwa Na wanazeeka na baadaye huwa wanakufa. Kwenye kiwango kile bado wanaishi, wana uwezo wa kuoa na wanaoa. Wale wanaowaoa wanaweza wakafa tena huku duniani, mkazika kitu kingine, ikawa harusi kuzimu, wakaoana, wanazaa. Sasa wanachokizaa ndo hatari, wanachokizaaga ndo kinakuaga hatari. Kule Sumbawanga huwa wanaita majina fulani hivi, wanasema katia. Watu wa Sumbawanga kama mko hapa, wanaita katia. Ni kamtu kafupi, huwa havikui vile, vinanunuliwa kwa ajili ya biashara, vinafanya hivi. Kwa hiyo mtu ana uwezo wa kutoa mtoto wake kafara, anaenda kupewa kale. Akipewa kale, kana uwezo wa kubadilika kakawa gari, kakawa gari, kakaenda kwenye shamba lako, kakatega mgongo hivi, kakavuna mahindi yote, kanampelekea aliye kanunua. Wewe unaona tu fulani anaendelea kutajirika, yani shamba moja mmelima hapa wewe na yeye umelima hapo, mmeweka mbolea mara moja kwa wakati, tena wewe umewahi ni, alafu wewe unavuna gunia mbili, mwenzio anapiga 30. Vitendea kazi huwa viko kwa namna hiyo vya shetani, na vingine vingi, muda wangu tu hautoshi, vingi, lakini kiboko yake, haya mambo yote ninayoyazungumza hapa huwa ni jina la Yesu pekee. Wewe kama umeokoka, unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, haya mambo hayatakupata ng'o. Wewe kama umeokoka, unampenda Bwana Yesu kutoka ndani ya moyo wako na hauna ubabaishaji wowote. Maana kuna watu wanaweza wakaingia huku ndani, lakini mna masakala mengi tu, masakala mengi tu. Wewe ni mboga ya wachawi. Yaani wewe kama unajidanganya kuja kwenye kanisa hili la Kipentekoste, watu ambao wanatukana uchawi asubuhi na mchana na jioni, dozi ya Panado, alafu na wewe ukajichanganya humu, wewe ni mboga yao. Nikazieni macho, maana hapo pataeleweka tu. Wewe kama ni mtu umeamua kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, nenda miguu na mikono na mwili wote, sema nazama ndani ya damu ya mwana kondoo. Ingia huko ndani, mwambie Yesu, nitetee, nipiganie, nijaze neema yako ili ushambulie ulimwengu na mashetani yaliyotengeneza vitendea kazi, wapigwe, wapigwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo neema pekee ndio itakusaidia kuishi kwenye maisha haya duniani. Kwenye ushuhuda wa Peter, ngoja niseme kidogo. Huyu hapa, siku moja nilikuwa simjui kabisa huyu, nilikuwa simjui. Namalizia nikuombee, hata hivyo nimebakiza masaa ya kuondoka. Nilikuwa simjui jamaa. Sasa hivi nikipitaga mahali nampiga kofi, nasema mlikuwa mnatusumbua sana. Fika nampiga kofi nasema tulia. Mlikuwa mnapanga vyovyote tu kutuchafulia. Cheki jamaa. Haleluya. Sasa nilikuwa simjui kabisa huyu jamaa. Na mahali alipokuwa anaishi ni kama hapa huku napajua, na kule ambako Njoro ndo alikokuwa anaishi huku. Maana alikuwa anaishi kutoka hapo kwenda Mkolie ndiko alikokuwa anaishi. Mbali, simjui. So, ni nani anayetuharibia vitu vyetu? Kwa mfano hapa tulipo hapa, hizi siku 4 zimekuwekwa hapa, hamuoni tu kama wakifunuliwa wale walioko kwenye maeneo haya, kuna mambo yameungua mengi sana, vingi mno. Tena mimi najua, hata na wao wanajua, wala hata hamwezi kufanya free. Huyu akahoji akasema, mbona ni kama mambo yanaharibika sana. Mwingine akasema, si mchungaji Kavea Akauliza huyu jamaa, kwani mchungaji Kavea ni nani? Akasema simfuateni. Ngoja nikuonyeshe jinsi Mungu alivyo. Akasema mfuateni. Wakamrudia wakasema, tumeshindwa. Na wale wengine walioshindwa, mmoja wao akamngoa jino. Akasema tatumia jino lako liwe usafiri. Akaja mbabe. Alikuwa mchafu mchafu mno. Yani kama msukule vile. Akaja akafanikiwa, hata Mungu yani akamwacha tu mpaka akaingia ndani. Akalikuta mwanaume, andiko limechukua nafasi linalosema mtalala kama watoto wachanga. Nimechapa usingizi wa andiko. Usingizi wa andiko. Jamaa akasema ehe, hapa hapa. Alivyofanya vimwanga vyake akasema ti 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 ti, akafanikiwa. Akaninyanyua paa. Akasema umeenda. Akatoka na mimi. Mimi hata ndoto, kama kuna jamaa gwiji kaja kunibeba, hata ndoto. Kwa kweli, kwa msemo wake anasema alinifikisha mpaka mlimani. Alafu hata bila kujua mimi, jamani, hata ndoto ya kutisha sikuota hiyo siku. Nimechapa usingizi ndani wa andiko. Sasa walichokikosea ni ile kicheko chao. Wakacheka ha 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 ha, tayari tumemweza. Hilo tundo lilikuwa kosa. Kwa msemo wake huwa anasema alishangaa watu wako chini na yeye mwenyewe na vimbwanga vyake viko chini vimegalagala, alafu badala ya mchungaji Kavea nimegeuka kuwa bomu la Irani. Wamelipuka pale. Anasema wengine walikufa na yeye ana vijeraha jeraha, anasema ananionyesha, unaona hapa ulikuwa ni huo moto. Asubuhi akafunga safari, anasema nikamuone huyu Kavea ni nani. Ni akaja live. Sasa simjui, anijui. Nikaona simu inaita. Nani? Mshirika wangu mmoja akasema kuna mgeni wako. Nikasema mlete. Akamleta. Alipomfikisha nikasalimiana naye. Point yake ni moja tu. Akaniambia, alikuwa hawezi hata kuongea hivi anavyoongea. Akaniambia, baba, wewe unasemaje? Akaniambia, baba, nimekuja. Umekuja kufanyaje? Anasema mimi nataka unilee. Nikulee wewe baba yangu. Wachawi wote 99 sijawahi kumwambia mtu wewe ni mchawi. Lakini huyu nilimwambia. Nikamwambia nakuleaje mimi? Wewe ni mchawi. Kalete kwanza mikoba yako. Ukileta mikoba yako tukaiteketeza, mimi nitakulea. Tena utaitwa kwa jina langu. Hamna shida. Akasita sita, baadaye nikaona huyo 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 akaondoka. Ilikuwa Ijumaa. Nikasahau kama kuna mtu nimemtuma mikoba. Jumamosi amekuja na kidude, hata huwezi kuamini kama humu ndani kuna meno ya watu. Akaingia mpaka chumbani kwake akalala. Asubuhi Jumapili anaondoka anaenda kanisani, amekashikilia hivi. Mimi naona labda ameweka Biblia, kumbe kuna mkoba wa hatari. Tunafika kanisani ananiambia baba, ulichonituma ndio hicho hapo, akakatupia. Nikasema kuna nini? Nilipofungua alivyoanza kufafanua kama mkoba kake sikapo hapo kwenye YouTube yetu pale, ukikaangalia utakaona kazito. Anakuambia alikuwa na usafiri, anafanya tu hivi. Jana ni nani alimuuliza ulikuwa unatumia mkono gani kusafiri? Ni wewe? Anasema ni mkono wa kushoto. Akamwambia ndio maana ulilemaa, kile kitu ulichokuwa unatumia kilikuwa kizito sana. Alikuwa na kitu anasema anafanya tu hivi, anaondoka. Nyinyi hapa chini mnaona kama kimondo kimepita, ile nyota faa, mnaona kitu ina faa, Nasema usafiri wa mtu mzima peke yake tu, hana siti ya abiria, ni yeye tu. Akavirundika madhabahuni. Raha hiyo siku ibada ilikuwa tamu. Fungua, anasema hiki ni cha kulokea mapenzi. Unashangaa tu binti yako anachanganyikiwa. Wanakuja kuchanganyikiwa kwa sababu gani? Peter. Wewe unasema wewe binti ulimpendeaga nini Peter? Alilogwa mapenzi. Watoto wetu mabinti wanachanganyikiwa, wanakuwa wapumbavu pumbavu. Ni kazi yenu macho hapo mabinti. Kaza macho kwangu. Mnalogwa nyie. Maana hata wakati tukisema mjaze Roho Mtakatifu, mko busy na mambo yenu. Mtarogwa. Mtarogwa. Mtarogwa vijana. Kila kinachopita mbele yako unadondosha udena. Utavamia majini. Mtaenda na maji. Vijana, kaza macho kwangu. Mtaenda. Mtaenda. Yako na meno yamefungua, yako hivi. Ukiona unaona kama kijana handsome. Unaona kama binti mzuri, beautiful. Pita naye uone. Unapita na meno. Haya mambo yapo. Sasa ili uone nguvu ya Mungu ni ajabu. Mtu ambaye alikuwa amebebelea mtu anakwenda kumnyonya nguvu, alafu kesho ndo anamtafuta. Sema huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni Yesu. Hata jioni ya leo ndiye habari zake nimezileta hapa. Huyo ambaye ananitetea mimi, huyo ambaye hakuna nguvu za giza zinazotoboa kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu, kwenye mipango yangu, kwa watoto wangu, kwa biashara zangu, kwa huduma yangu, kwa chochote. Huyo Yesu nimemleta hapa Makanya, nimemleta hapa Makanya, namtangaza hapa Makanya, naleta habari zake hapa Makanya. Ana uwezo wa kutenda maajabu makubwa mengi yenye uwezo na nguvu na upako wa ajabu utakaokwenda kulifungua anga, anga la Makanya, anga la Makanya litafunguliwa, mambo yote yatakuwa sawa. Vijana wote kwa Yesu, wachawi wote kwa Yesu, waganga wote kwa Yesu. Mikataba yenu itavunjika, maagano yenu yatavunjika. Sema wote Makanya kwa Yesu, sema Makanya yote kwa Yesu. Simama mahali ulipo, sema Makanya yote kwa Yesu. Mshangilie Bwana, sema ngome zinaanguka, Makanya kwa Yesu, Makanya kwa Yesu. Hebu luka luka, hebu mshangilie Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Yes. Habari za mfalme Yesu Kristo aliyekubali kufa kwa ajili yangu ili niwe salama nikiwa Makanya, ili mtu wa Makanya uwe salama, ili mtu wa Makanya uinuliwe. Jioni ya leo yuko mahali hapa. Jioni ya leo anazungumza na watu wa Makanya. Jioni ya leo anaitaka nafsi ya mtu wa Makanya. Jioni ya leo anawataka Makanya yote imjue yeye. Inua mikono yako, mpigie Yesu makofi ya utukufu mengi kabisa. Makofi ya utukufu mengi kabisa. Wakati ukisogea madhabahuni, nataka kuomba kwa ajili yako. Rabasaka. Sogea madhabahuni. Sogea kwenye hii madhabahu. Iko neema ya ajabu kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Bwana u sehemu ya rafiki
Oh, rikaraba. Haleluya, haleluya. Yangu wewe katika safari Sogea, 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 sogea. Hallelujah. Yes. Rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe
Pamoja
Baba,
na wewe,
na wewe
pamoja
pamoja na wewe katika safari yangu
Mahali
mahali hapa sikutaka tena ili niheshimiwe na yanikute mashaka
ili sawa
sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe heri nikute mashaka
pamoja pamoja haleluya sawa
sawa sawa na wewe. Haleluya, amen. Tulia, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, nazitangaza habari zako Jehova, wewe ambaye ulipokuja kwenye hii dunia, yako makundi walikukataa, yako makundi walikusulubisha, lakini kumbe walikuwa wanatimiza mpango wako uliokuja nao duniani, ya kwamba ufe kwa ajili ya dhambi zangu na dhambi za watu wa Makanya na dhambi za mwanamke huyu na dhambi za mwanaume huyu na dhambi za watoto na dhambi za ukoo mzima na dhambi za anga na ardhi ya Makanya. Wewe Yesu, damu yako ilipomwagika uliwajua watu hawa kwa majina yao, kwa majina yao uliwajua. Na hata sasa mimi Baba siwajui majina yao, sijui shida zao, sijui dhambi yao, lakini wewe umekwisha kuchungulia ndani na unayaona mateso yao, unaziona shida zao, na sasa umekuja kwa kunileta mimi mtumishi wako na watumishi wengine ili tuzitangaze habari hizi, na wewe uwatoe watu hawa katika mateso. Ulikiangalia neno lako lisiweze kuanguka, bali likayatimize mapenzi yako Makanya kwa kila mwana Makanya. Asante Baba kwa kuwa unanisikia na unanijibu na unafanya sawa na niombavyo. Adui akiwepo mahali hapa anayezuia wokovu wa watu wengine, wewe mshambulie atoke nje ya viwanja hivi, lakini uwakumbuke watoto wako, uwaponye na kuwafungua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukiwa umefunika macho yako vivyo hivyo, niulize, kuna watu wanataka kumwamini Yesu Kristo toka dampo? Unataka kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Pandisha mkono wako juu, nataka nikuombee. Wewe unayetaka kuokoka, pandisha mkono wako juu, inua mkono wako juu. Wewe unayetaka kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono wako juu, juu, inua mkono wako, inua tu mkono wako, inua mkono wako. Asante. Unayetaka kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua mkono wako. Mungu akubariki mama. Asante.
Asante. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Wengine mtaendelea kufunguliwa na neema ya ajabu iliyoko mahali hapa. Nisogezee huyo hao walioinua mikono. Sogea wewe uliyeinua mkono wako. Njoo hivyo hivyo ulivyoinua mkono wako. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Kama upo njoo mama, njoo baba, njoo kijana. Nafasi ni hii. Haipo nafasi nyingine zaidi ya hii. Nafasi ingalipo bado. Ipo nafasi kwa ajili yako. Haleluya. Amen. Naomba sasa mtulie. Naomba mtulie, ibaki kinanda kwa mbali kabisa. Alafu na kuongoza sala ya toba mwanangu. Unasamehewa dhambi zako na unafunguliwa na mateso yote ulionayo. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, unifungue, uniponye, uniweke huru kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunifungua na kuniweka huru katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Weka mkono juu yake afunguliwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ni mashetani wote mlioko mahali hapa, mashetani, mapepo, kuzimu, nguvu za giza, uchawi, mikataba na maagano, waachilieni watu hawa, wachie, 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 wachie kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka. Mashetani, magonjwa, maumivu, mateso na wapiga katika jina la Yesu. Ninaachilia neema na nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu wa kufungua mikataba na maagano, uchawi, nguvu za giza, majini, makata, marohani, masharifu, misukule kwa jina la Yesu. Na mfunguliwe, na mfunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale wote wagonjwa wenye mateso, nguvu za giza, hebu naomba ushike mkono wako mahali ambako unateseka. Kama ni tumbo, weka tumboni. Kama ni kifua, weka kifuani. Kama ni kifua, kama ni koo, weka mahali ambako mateso yako yapo. Ije neema ya Kristo mahali hapa. Baba, kila mmoja aliweka mkono wake mahali palipo na maumivu yake na mateso yake, tembea mguse, tembea mguse, gusa, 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 gusa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, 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 shuka mwenyewe, tenda muujiza kwa ajili ya watoto wako, waponye, wafungue, fungua mikataba, maagano, kuzimu, uchawi, mnafunguliwa. Waachie watu hawa, ewe magonjwa, ewe mateso, ewe maumivu, ewe kuzimu.
Yes.
Naona vifungo vinawaachilia, mateso yanawaachilia, giza linawaachilia, kuzimu inawaachilia, mapepo yanawaachilia katika jina la Yesu.
Come on. Yo. Toka. Toka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia neema na nguvu ya upako wa kuwafungua na kuwaweka huru.
Yes.
Weka mikono juu ya watu hao, weka mikono juu ya watu hao, wafunguliwe, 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 wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Mungu aliye hai, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, wanafunguliwa, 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 mapepo wanafunguliwa, mnaachiliwa
Yes. Ndio. Fight.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mnaachiliwa kwa jina la Yesu.
Fight.
Weka mikono juu yao, wafunguliwe mateso, wafunguliwe magonjwa, wafunguliwe maumivu, wafunguliwe kuzimu.
Yes.
Harika pasaka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, funguka, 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 funguka.
Fight. Fight. Haya.
Yes.
Kila giza. Kila giza.
Chochote Kilichokaa ndani yako.
Toka.
Baba amesema kila pandwa ambalo halikupandwa na yeye litang'olewa. Na ng'oa kila mapandwa, na ng'oa kila mapandwa, na ng'oa kila mapandwa, na ng'oa mapandwa yote, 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 na ng'oa mapandwa yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ng'oa mapandwa yote, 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 ng'oa mapandwa yote. Yes. Yes. Yes.
Kama hujaombewa sogea, sogea, sogea huku.
Yes. Yes.
Sogea, sogea.
Naiona neema ya ajabu. Naiona neema ya ajabu inayafungua maisha yako. Wako watu mnafunguliwa, mnaachiliwa na mikataba yote na mapepo ya kuzimu na uchawi. Wewe uchawi uliowatunza watu hawa makaburini, wewe uchawi uliowatunza watu hawa makaburini, na waita wote, na waita wote makaburini mlikotunzwa, njoni wote, njoni wote, njoni wote, njoni wote, njoni wote. Makaburini, milimani, mapangoni, mashimoni, njoni wote mfunguliwe, njoni wote mfunguliwe, njoni wote mfunguliwe, mlio gizani, mlio kwenye vyumba vya ndani, njoni wote, njoni wote, njoni wote, njoni wote, mliokamatwa, mmewekwa misukule, mmewekwa misukule, njoni wote mliokamatwa, mmewekwa misukule, njoni wote, njoni wote, njoni wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wanaachiliwa, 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 wanaachiliwa
Mauti. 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 Unaachiliwa. Wanaachiliwa. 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 Touch. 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 Yes. Yes. Yes.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Shika tumbo lake, shika tumbo lake. Shika tumbo lake. Kila magano. Magano kichawi. Toka.
Wale wenye magonjwa ya matumbo, matumbo yenu yanaachiliwa, matumbo yenu yanaachiliwa, matumbo yenu yanaachiliwa, matumbo yenu.